Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa hii leo bwana, inahusiana na kitu ambacho kimeibuka leo ghafla tu na ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Ni issue ambayo haina ushahidi, yani yeye mwenyewe mtu ambaye ameamua kuweka kitu wazi ambaye ni Mwijaku hajaweka na ushahidi, lakini yeye mwenyewe ameposti tu kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na hii situation. Sasa hatujajua kwamba lengo la kufanya hivi ni nini haswa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Mwijaku ameweka posti, ameweka picha ya DIAMOND Platnumz. Ameweka picha ya DIAMOND Platnumz. Sasa baada ya kuweka picha ya Diamond, tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku ni mtu ambaye anasapoti zaidi upande wa Konde Music Worldwide, na hii tumeona akiwa anajitoa mara nyingi, mara nyingi sana amekuwa akimsapoti Harmonize kwa kila namna. Sasa kitu ambacho amekifanya bwana Mwijaku ni kwamba ameweka hiyo picha ya Diamond, alafu juu pale akaweka caption ambayo inasomeka kwamba umeanza kunisumbua sasa mimi na Video Kings wapi na wapi, ameuliza. Alafu akasema kwamba huna hela ya kunilipa wewe, ameandika hivyo. Yani maana yake ni kwamba yeye Mwijaku kwa haraka haraka hapa watu jinsi walivyoelewa ni kwamba Mwijaku bwana anadai kwamba Diamond anamzingua, ameanza kumsumbua yeye na video na mambo ya Video King, yani ile kuonekana katika video za mziki wapi na wapi, na pia vile vile Diamond ana hela ya kumlipa yeye kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. So inaonyesha kwa mujibu wa jinsi yeye mwenyewe alivyoandika, inaonekana kwamba kama vile Diamond amemuomba Mwijaku afanye kazi naye ya aonekane katika video yake. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba kimezua mjadala na hiyo picha imepostiwa almost katika peji nyingi sana hapa Tanzania siku hii ya leo, mpaka Karima Story naye pia ameandika hivyo kwamba Mwijaku anaombwa kuwepo katika video ya Diamond Platnumz. Sasa hatujajua kama ni kweli au la, lakini Kari ameandika kwamba bwana kwamba Mwijaku anatamba Diamond Platnumz kamuomba awe kwenye video yake, alafu akaka emoji nyingi sana za kucheka. Peji nyingine hii hapa inakwenda kwa jina la Udaku Trending, ameandika kwamba Mwijaku anasema kwamba Diamond amemuomba awe Video King kwenye video yake, alafu Diamond mwenyewe hana hela ya kumlipa. Posti nyingine tena imewekwa katika peji nyingine, ameandika kwamba Mwijaku amchomolea Diamond, alafu ameandika kwamba kutoka kwenye Insta story ya Mwijaku ameandika umeanza kunisumbua sasa mimi na Video King wapi na wapi, na wapi na wapi, huna hela ya kunilipa wewe. Unahisi kwamba Mwijaku anaweza kukataa nafasi kama hii? Na hii story aliyoandika yeye kupitia kurasa wake wa Instagram ni kweli? So hayo ndio maswali ambayo yamesambaa katika peji nyingi tu za udaku huko Instagram siku hii ya leo, baada ya Mwijaku kuposti picha ya Diamond Platnumz katika Insta story yake na kuandika maneno hayo kwamba Diamond anamsumbua yeye Mwijaku na mambo ya kuwa Video King wapi na wapi. Sasa comment zimemwagika hapa. Comment hapa bwana zimemwagika na comment ni nyingi. Comment ni nyingi kweli kweli. Watu bwana kama kawaida unavyojua bwana, vitu ambavyo vihoja ambavyo anavifanyaga Mwijaku huwaga vinapata audience sana. Watu huwaga wanapenda sana kufuatilia vitu ambavyo Mwijaku anavizungumzia. Sasa huyu hapa anakwenda kwa jina la Sainati amesema kwamba bwana aache kumchukua Harmorapa ahangaike na Mwijaku. Kuna mwingine amesema bwana huyu hapa anaitwa Wizra TZ amesema kwamba yani huyu jamaa anatutia nuksi kwenye Simba mpaka Simba tunaonekana bundi. Kuna mtu hapa anaitwa Popa B559 amesema kwamba ameshawekwa ila yupo uchi, anataka kutimiza ahadi yake, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu anaitwa J Swaga 11 amesema kwamba bwana huyu jamaa ana mikosi sana na huyu jamaa ana mikosi, na pia vile vile ameendelea hapa kusema kwamba anahitaji mume wa kuishi naye, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine tena ameandika kwamba bwana Simba imemshinda sasa karudi kwenye mziki, mfamaji huyu jamaa. Kuna mtu mwingine tena hapa amekuja na yeye pia amekuja kuweka maoni yake. Yaani watu wengi sana wamekuwa kama vile hawaamini Kitu ambacho Mwijaku bwana amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Diamond Platnumz bwana anataka Mwijaku awe katika video yake. Kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Girl Platnumz amesema kwamba bwana anaforce sana huyu mzee, sema Diamond amemtukana kidogo hapa, ngoja tuache. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Jamal Sheikh anasema kwamba bwana basi awe hata video queen, maana yake ana shida maana yake ana shida zote. Kuna mtu mwingine tena hapa amekuja kuweka maoni, yani maoni yamekuwa ni mengi sana. Hiki kitu ambacho amekifanya Mwijaku kudai kwamba Diamond Platnumz amemuomba yeye awepo katika video yake na pia vile vile hana pesa ya kumlipa. Ni kwamba watu wameshangaa sana. Kuna mtu hapa anaitwa Mgodini Inki amesema kwamba kwani Instagram hawaoni uchafu wa huyu pimbi? Kuna mtu mwingine amesema bwana tuchukue kichaa sisi. Kuna mtu mwingine anasema da, sasa Mwijaku akili hana, ila Mwijaku hana na pia vile vile hana jipya. Kuna jamaa amesema kwamba bwana kama vipi bora awe video vixen kama hataki kuwa video king. Mwijaku anatamani message kutoka kwa Diamond, yani hapo ni kinyume nyume. Laiti kweli Diamond anamhitaji Tanzania, hatungepumua siku tatu. Wanaitwa Sheila underscore Hani. Kuna jamaa mwingine anasema bwana Mwijaku jau. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba bwana ndio alimtaka akatrek aka kutingisha makalio kwenye video yake mpya. Kuna mtu mwingine amesema, ameuliza, anaitwa Grace E2 amesema bwana huyo Mwijaku atakiwa katika video ya Diamond kwa muonekano gani? Hayo ni madongo ambayo anapewa Mwijaku baada ya kuandika hiyo post. Kuna jamaa mwingine anasema bwana huyo Mwijaku naona anajikosha, anaitwa Frank Flex. Kuna jamaa anaandika ambaye bwana umeona kapoa, ameona kapoa mo anatafuta kurudi trending. Kuna mwingine anasema huu ni ujinga mtupu, ingekuwa hivyo mbona tusinge sikilizishwa hiyo clip mapema sana. Kama ni SMS mbona ingeshapostiwa faster na tungeisoma. Yani huyu jamaa amedai kwamba hii kitu ambacho ameandika hapo Mwijaku sio cha kweli, na kama ingekuwa kweli basi angeposti na ushahidi. Yani kama ingekuwa ni video au ni simu basi tungesha sikilizishwa hapa Instagram, na pia vile vile kama ingekuwa ni message angeshaziposti hizo screenshot za hiyo conversation yake yeye na Diamond ambayo anatakiwa kuwepo katika hiyo video. Kwa hiki kitu hakina ukweli wowote. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen na watu ndo hayo maoni walioyaweka hapo baada ya Mwijaku kuweka hiyo posti kuhusiana na swala hilo. Na pia vile vile wewe mwenyewe pia ukiwa kama mdau unaweza nawe pia ukatuachia maoni yako hapo chini katika comment section. Unaweza ukacomment hapo maoni yako, unazungumziaje swala hili, tutakuwa tukisoma na pia vile vile tutakuwa tukireplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.